Na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa hawa warithi kwa upande wa daraja zao, tulipata furu'un, tuna maana ya watoto, tukapata usul tukikusudia wazazi kwa maana baba na babu na kwenda juu. Vile vile tukawa tunazungumzia hawashi kwa maana al-ikhwa, kina kaka, wal umuma au wal a'mam na maami, mababa wadogo. Kwa namna walivyopangwa ndio nguvu zao ziko hivyo. Namna walivyopangwa, watoto wana nguvu sana, kisha wanafuata mababa, akiwemo baba ndo mtangulizi na babu na wanaofuata mababu wale wakubwa zaidi, babu yake baba pia naye yumo. Lakini tukija katika upande wa ndugu, tunaona ndugu hapa wametangulizwa kuliko mababa wadogo. Ina maana masala ya kisheria, hata kama si mirathi ni ndoa, anapokuwa kaka na ammi, kaka ana nguvu zaidi kinasabu kuliko ammi kwa utaratibu wa kisheria. Hata kwenye maratibu auliya, zile daraja za mawalii, kaka labda aivue heshima yake ampe ammi, lakini kaka yuko juu kuliko ammi. Katika wale mahawashi, basi kaka anaitwa hashiyatun qariba, ni yule ambaye yupo karibu, na ammi anaitwa baida, yuko mbali. Sasa jana kwa haraka haraka tukawa tumewazungumza wale wenye nguvu wanaorithi pasina mafungu maalumu yaliyowekwa, ambao tuliwapata ni albunuwa, watoto. Watoto hawarithi kwa fungu, kwa maana ya watoto wa kiume. Mtoto wa kike anarithi kwa fungu 1 ya 6, na wakiwa zaidi ya mmoja wanarithi 2 ya 3. Lakini anayefuata ni baba. Baba ana nguvu sana katika mali iliyoachwa. Ukifariki wewe, ukimwacha baba yako na kaka yako, kaka hapati hata thumni, na mali yote anaichukua baba. Hazuiliwi na ammi, baba mdogo hapati kitu, atachungulia tu, atashuhudilia, hapewi chochote. Masala yote yanakwenda kwa kaka al-akhi, anakuwa yupo karibu. Tafadhali Shabui, tafadhali jilisia. Kwa hali hiyo, ndugu zangu, tukilichukulia jambo hili utaliona hata kabla haujasoma ndani sana, utamkuta mtoto ana nguvu sana. Baba yako na mtoto wako, mtoto atachukua mali yote, baba atapata 1 ya 6. Angalia palivyo. Ikiwa mtoto hayupo, kuna kaka yako na baba yako, baba atachukua mali yote, kaka hapati hata thumni. Ikiwa kaka yako yupo na ami yako, ami atachukua yote, ami achukui hata thumni. Sasa unaona, yani hata kabla wewe haujaingia ndani sana ya hili jambo, lakini kwa ule mpangilio niliokuwa nimekupangieni kwamba nguvu ya mirathi ni mtoto, wa pili ni baba. Tukisema mtoto na mjukuu anaingia, yani kuna ibnu, ibnu liibni anaingia pale. Ikiwa mtoto amekufa, umeacha mjukuu kwa kiume, anashika nafasi ya mtoto pale. Yani huyu anamsababisha baba, huyu mjukuu wako anamsababisha baba yako apate 1 ya 6, asipate mali yote. Nadhani mnaelewa. Na huyu ibnu liibni sio huyo tu, hata yule ibnu liibni liibni, yule mjukuu wako watatu. Yani na maana kwamba wewe mjukuu wako na mjukuu wa mtoto wako ambaye wamuita kitukuu, yule pia ana nguvu kama hawa. Hizi ngazi mbili zimeondoka, mtoto wako mfariki, mjukuu wako wa awali amekwenda, yule anayefuata ana nguvu, anamzuia mwingine yoyote. Kwa hiyo hii daraja hii ni daraja kubwa ya watoto, ndio ya kwanza inayoanza. Alafu unafuata daraja ya mababa. Hapo sasa ataingia babu na babu wa baba, yani abu abu ab aljaddu athalith, yule babu watatu ataingia pale. Kwa hiyo baba akishakaa pale, daraja ya pili hiyo, sasa naye anawazuia wanafuata, kina kaka hawaingii. Hawa ni wale wanaorithi kwa nguvu zao. Yani mtoto hana 1 ya 2, moja ya tatu, kwa maana mtoto wa kiume. Lakini sijui nimeeleka vizuri eh? Mtoto wa kike ndio anapangiwa, ana moja ya mbili, mbili ya tatu. Sasa uelewa wa kwanza kwenye mirathi ni kuelewa hii hali kwamba kuna mirathi ya nguvu ndio tunaita al-irthu bitasibi, na kuna al-irthu bilfardhi. Na haya makundi mawili tuliyasema kwamba wale wanaorithi kwa nguvu yao ni wale waliokuwa kuumeni upande wa marehemu. Sasa tumesoma jana, wale wenye kurithi kwa nguvu hawahitaji ziada ya mtu awabebe, kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike anarithi kwa nguvu, lakini nguvu yake mpaka awe na kaka yake. Akiwa marehemu kafariki, mimi nimefariki, meacha kijana wangu wa kiume na wa kike, ile mali itarithiwa kimafungu, itarithiwa kinguvu. Kaka mbili, binti atapata moja. Hatusemi tena moja ya mbili, ile nusu haipati pale, kwa sababu kambeba kaka yake na kamtoa katika ugawaji ule wa sehemu na kamuingiza katika ugawaji wa nguvu. Sijui nimeeleka vizuri eh? Kwa hiyo mtoto wa kiume anambeba nduguye, tunaita aswaba bil ghairi. Lakini akiwa mwenyewe mtoto wa kiume anaibeba mali yote. Nimefariki, nimeacha kijana wangu wa kiume anabeba mali yote, lakini nikiacha wa kike yeye atachukua nusu tu, mali inabaki. Sijui nimeeleka vizuri. Yeye hana nguvu ya kuchukua ile mali yote, anachukua moja ya mbili, na inasababisha sasa warithi wengine waingie. Kama kuna kaka ataingia, kwa sababu ndio anatangulia pale. Sijui nimeeleka vizuri. Kama kaka hayupo, kama kuna ami anaingia pale, kwa sababu aliyeachwa ni binti. Nadhani mnalielewa vizuri hilo somo. Lakini kama aliyeachwa ni mwanaume, mfano sasa nimeacha na babu, babu yangu yupo au baba yangu yupo, kaka pale haingii. Tumeelewana vizuri eh? Sasa naomba kwa kuwa mliokuweko hapa darasa hili, bila shaka mnaweza kuhali kutatua kadhaya mbalimbali. Masala nimeweka saba hapo juu ya ubao, yako saba. Tuko pamoja eh? Tukitaja suala tunatoa na ushahidi na kinachomfanya huyo mtu arithi kwa mujibu wa masomo yetu tuliosoma. Nimefariki mimi, nimeacha mume wangu, mimi hapo nimejigeuza. Maanake unapoona masala kuna mume aliyefariki ni mke, sawa sawa eh? Kafariki mke, kaacha mumewe, akaacha baba yake na kaka yake wa tumbo moja, baba na mama. Masala haya yanakaaje kwa mujibu wa mafundisho yetu? Baba utampa ngapi? Nani anaweza kumpa baba hapo? Kwanza baba, kabla baba, mume. Nani anaweza kumpa mume hapo? Naam, shekhe wangu kule. Mume anachukua nusu. Kwa sababu gani umempa nusu? Hakuna mtoto. Asante. Kwa sababu hakuna mtoto. Kwa sababu mume akiweko mtoto anapungua. Sawa eh? Anapungua. Shukran. Alafu baba anapata ngapi? Nani atakuwa amejua masala ya baba hapo? Naam. Naam shekhe. Baba atakuwa asib. Asib ndio ile nguvu. Atachukua asib yeye. Na shaqiq kaka, naam mzee, hapati kitu. Asante. Anakuwa ni mahjubun, amezuiliwa kwa sababu uwepo wa baba unamfanya kaka asipate kitu. Baba anachukua mali yote baada ya kuwa mume, kwa sababu mume pale hakuja kinasabu, mume kaingia pale kindoa. Kwa hiyo mume hazuiliwi wala hazuii, yeye kaja kwa nasabu nyingine, kwa sababu sababu za kurithi ni mbili, ima nasaba ambayo mume haimhusu na ima ndoa. Kwa hiyo yeye kaja pale kwa ajili ya ndoa, ameoa pale, basi kapata nafasi ya kurithi kwa ajili ya ndoa. Naam. Suala la pili, nimefariki, nimeacha mume, nikaacha mtoto wangu na baba yangu. Meacha mume, Nikaacha mtoto wangu na baba yangu, masala yakoje? Masala yakoje? Naam shekhe, kijana wangu, mume robo. Asante. Kwa sababu gani? Asante, kwa sababu kuna mtoto. Ukiwa na mtoto mume anapata robo. Kijana anakuja kuja pale, namuona huwa anakaa mtoto. Naam, na ibnu mtoto. Naam shekhe, asib. Asante. Alafu na baba. Asante, barakallahu fikum, watu wanaelewa. Mume anapata nusu, anapata robo kwa sababu kuna nani? Kuna mtoto. Alafu mtoto anakuwa asib, anachukua mali yote, lakini kisheria unaanza yule baba kwa sababu anachukua yeye fardhi yake ambaye ni moja ya sita. Sawa sawa. Wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu in kana lahu waladun. Aya inasema hivyo. Na wazazi wawili, baba na mama, kila mmoja anapata moja ya sita kama kuna mtoto. Mimi nikifariki nikiacha mtoto wangu hasa wa kiume, baba yangu moja ya sita, mama yangu moja ya sita. Sawa sawa, eh? Mali iliyobakia inakuwa ni ya mtoto. Sheikh Sudi, masala haya ya moja ya nne na moja ya sita na mtoto yanakuwa hesabu yake kwenye ngapi? Kuna namba 6 na namba 4. Hesabu yake kwenye ngapi? 6. 12. Pana nini kwanza hapo? Pana 4 na 6. Kuna tawafuku, 2 2 ukizidisha kwenye 6 inakuwa ngapi? 12. Maana wifku ya 4 ni 2. Wifku ya 6 ni 3. 3 ukizidisha kwenye 10 na kwenye 4 12. Kwa hiyo masala inakuwa juu ya 12. Hebu wape tuone kuna albaki hapo. Ngoja aiandike hapo mara moja. Au bao umejaa? Si ndio? Hiyo tupe tu ile fardhi. Hebu ngojea. 12 kwenye 6 zinaingia ngapi? 2. Alafu 12 kwenye 4 3. Haya, 2 na 3 inabaki ngapi kwenye 12? 7. Ndio ya mtoto. Mtoto wa kiume anapata 7, baba anapata 2, alafu yule mume ni mume anapata ngapi? 3. Umeona masala yalivyokaa, eh? Tutakwenda kwenye hesabu tutakuwa tumefahamu. Hebu tumalizie huyu. Kuna mume tena, nimeacha mume na mama yangu na binti yangu. Nimeacha mume na mama yangu na binti yangu. Tunampaje mume na mama anapata ngapi na binti anapata ngapi? Naam, nani anaweza akalitatua? Sheikh Abdul Rasul. Naam. Mume hapo kidogo kuna nadhar. Naam Sheikh. Asante. Kumbe Sheikh Saleh humo, eh? Nilikuwa naona unaangalia angalia. Robo kwa sababu kuna nini? Kuna mtoto Sheikh Abdul Rasul, kuna binti pale anapata robo. Asante. Naam. Alafu na mama. Naam Sheikh. 1 ya 6. Kwa sababu mama pia fungu lake kubwa ni 1 ya 3. Sheikh Majidi, mama anapata 1 ya 3, ndio thuluth, ndio fungu lake kubwa. Lakini ukiona mtoto anazuiliwa, anarudi chini, anapata 1 ya 6 ambayo ni ndogo kidogo. So sawa, eh? Na binti, naam Sheikh, ye nusu, ye ni fungu lake ambalo yani hana, hababaishwi na mtu wala kuna mtu anaweza kumuondoa katika hilo fungu. Labda kaka yake akiwepo ndio ataondoka kwenye kurithi ile nusu, watarithi kwa nguvu, mwanamume 2 mwanamke 1. So sawa, eh? Naam. Masala yanofuata, tuna baba, alafu tuna mtoto wa kaka, alafu tuna mama. Mtoto wa kaka nadhani nafahamu, eh? Yaani nimefariki, nimeacha baba yangu na nikaacha mtoto wa ndugu yangu, ambaye mtoto wa kaka, mtoto wa ndugu yangu. Ya ndugu yangu pia hayupo, mtoto wake ndo yupo wa kiume. Sawa sawa, eh? Nadhani mmeelewa vizuri, eh? Alafu na mama yangu mefariki, nimeacha baba yangu Mtoto ndugu yangu na mama yangu. Naam Sheikh.
Tunaanza kwa mama atapata moja ya tatu,
Naam. Moja ya tatu. Aha.
alafu kinachobakia ni asaba ambaye anachukua baba
Mmemkubalisha? Umekubali? Umekubali eh? Sheikh nani ambaye Sheikh Nasr umekubali? Haya tu sema wewe, maana
Sudusi mama sudusi, inabakia inakuwa ni kwa mtoto wa kaka yangu.
masala hapa imeleta mtihani kidogo, mkanganyiko. Nani mwingine ana rai tofauti kidogo hapo? Sheikh Imran ukoje?
Mimi rai yangu iko sawasawa na mtangulizi.
Kwamba
Baba, mama atachukua moja ya tatu,
uzuri wamelijibu hapa, ngoja tuliangalie jibu.
mama atachukua moja ya tatu, baba atakuwa asibu, mtoto wa kaka atakuwa mahjubu.
Sheikh Nasr, wewe umeingia mkenge. Umejitahidi sana lakini mama alipewa ngapi mama? Mama mlimpa ngapi? Mko sawa. Kwa sababu hakuna mtoto pale, sawa eh? Baba sawa na aswibu, yule mtoto wa kaka hapati kitu, kwa sababu tukichukua zile daraja zetu zile furu usul, huyu mtoto wa kaka yuko hawashi, alafu baba yuko pale, sawa sawa eh? Kwa hiyo hawezi kuchukua. Naam, suala lingine tuna babu, ndio liko hivyo eh? Yuko babu eh? Babu mmefariki, meacha babu yangu, nikaacha mama yangu na dada yangu. Pangalieni vizuri hapo, meacha babu, mama yangu, nikaacha na dada yangu. Naam. Nani anaweza unampaje mama? Dada unampaje na babu unampaje? Umefariki, umeacha babu yako, umeacha mama yako na dada yako. Masala haya ambayo ni ya kila siku yanatokea katika majumba yetu, katika jamii yetu. Naam. Sheikh Nasr, Sheikh Imran, naam.
Bismillah, niendelee nini?
Naam.
Baba atakuwa asaba,
Naam.
alafu mama atachukua theluthi, wa mwisho dada upande kwa baba na mama yeye atachukua nusu.
Naam. Mwingine? Naam, jaribu Sheikh.
Itarekebisha pale kwa dada wa baba na mama.
Ndio. Asante. Sheikh, ulikuwa hapo au una wahi? Apati kitu kwa sababu babu anamzuia. Babu ni kama baba katika kurithi. Sawa sawa eh? Babu ni kama baba katika kurithi. Akiweko baba, babu, dada hawezi kupata kitu. Sijui nimeeleka vizuri eh? Baba ana nguvu kubwa sana kama nilivyosema, na daraja yake ni ya pili baada ya daraja ya mtoto. Sawa sawa eh? Naam. Haya, twende suala lingine. Tuna babu na baba na binti. Naam. Tuna babu na baba na binti. Naam Sheikh.
Binti atachukua nusu, baba atachukua moja ya sita sababu kuna binti, babu atazuika sababu ya kuwepo baba.
Naam. Naam. Nani anapinga hilo? Au umekubaliana naye? Naam Sheikh. Sawa. Sawa sawa. Ndo wewe umemwafiki huyu. Ndo kasema hivyo. Ndo kasema hivyo. Uko sawa. Sheikh, au uliaishi sana kwa sababu mambo yanatokea. Naona uko vizuri. Sawa sawa eh? Kwa hiyo amezuiliwa babu kwa sababu ya nani? Ya baba. Kwa hiyo baba anachukua mali yote iliyobakia. Sawa sawa eh? Anapata moja ya sita, alafu kilichobaki anarithi taasiban. Sawa sawa eh? Naam. Twende suala la mwisho hapo. Tuna mume, nimeacha mume wangu, nimeacha kaka upande wa mama, nimeacha na kaka upande wa baba. Ili Ili nitaona hapo, mkilitatua ili nitajua sasa mambo yamekaa vizuri. Naam. Mume nikaacha na kaka yangu upande wa mama, nikaacha na kaka yangu upande wa baba. Jaribu Sheikh. Bado kidogo eh? Haya, angalia vizuri. Naam Sheikh Hassan.
Mume atachukua nusu,
Naam.
baba na kaka upande wa baba atachukua nusu, na upande wa baba anakuwa hana kitu, upande wa mama hana kitu, upande wa baba anachukua nusu na ile
Ndio. Sawa sawa.
na nusu anachukua mume.
Bado halijakaa sawa. Nani mwingine? Naam Sheikh.
Mume atachukua nusu kuwa hakuna mtoto, na kaka upande wa mama kwa sababu kafa dada yake atakuwa asibu, kaka upande wa baba atazuiliwa.
Naam. Naam. Bado. Bado. Nani mwingine? Naam Sheikh Nasr.
Mume anabakia nusu kama ilivyokuwa imetangulizwa hapo.
Ndio.
Kaka upande wa kwa baba yeye atakuwa asibu, kaka upande wa mama atazuiliwa na kaka upande wa baba.
Ndio. Bado. Na kuna mwingine au nimpe Sheikh Imran narudie? Turudi Sheikh Imran.
Watashirikiana katika theluthi.
La, bado. Naam Sheikh.
Kaka upande wa mama tutampa sudusi, kaka upande wa baba itakayobakia.
Naam. Yuko sawa, kamaliza. Iko hivi jamani, Sheikh Imran. Tulisema kaka upande wa mama ana fungu lake, na mmesoma nyie katika wale wanaorithi 1 ya 6 wako 7, akiwemo kaka upande wa mama na dada upande wa mama. Wa in kana rajulu yurathu kalala wa fa in kana rajulu yurathu kalala au imra'a walahun akhun, ana kaka yake au ukhtun, falikulli wahid minhuma as-sudus. 1 ya 6. Ile kaka hazuiliwi, yule kaka upande wa mama hazuiliwi na kaka yoyote, anazuiliwa na baba. Hapa pangekuwa pana baba asingepata yule kaka upande wa mama, wala kaka yoyote hapati. Yaani akikaa baba au mtoto, kaka yoyote hapati, au upande wa mama au upande wa baba hapati. Lakini hawa kina kaka hawamzuii kaka yao upande wa mama, ana fungu lake Mungu kampa moja ngapi? Ya 6. Mmepelewa vizuri hapo eh? Ile 1 ya 6 yani haianguki. Anoiangusha 1 ya 6 kwa huyu kaka upande wa mama, anaangushwa na baba na mtoto wa kuzaa wa kiume. Wala wakikaa pale hawa hawarithi kabisa wote. Tena sio kaka huyo mmoja upande wa mama, kaka wote hawarithi. Akikaa baba, kaka yoyote harithi. Akikaa mtoto wako, kaka yoyote harithi. Ila ikiwa ni kaka kwa kaka, kaka upande wa mama anarithi, hakuna kumzuia. Nadhani tulisoma hilo. Leo nalipo kwenye aya. Sawa sawa. Wakiwa hawa kaka wako wawili na kuendelea, wanarithi, wanashirikiana kwenye thuluthi, fahum shuraka fi thuluthi, kwenye 1 ya 3. Naona katika hili jedwali ambalo lilikuwa mbele yetu hapa, walillahi alhamdu, mmelijibu lote na mmejibu katika hali ya ustadi kama ambavyo majawabu yametolewa hapa. Na nachotaka sasa katika hili hili tumesema, kwanza tulizungumza mume hapa tukasema anarithi 1 ya 2 kwa maana nusu. Ushahidi wake wa kurithi nusu ni aya gani? Kipengele gani cha aya? Kwa ajili ya kuokoa muda, wala kumnisu mataraka azwajukum. Sawa sawa, eh? Kila mmoja ana kipande cha aya. Binti anarithi nusu kwa kipande gani cha aya?
Fa in kanat wahida falaha.
Falaha nisfu. Fa in kanat wahida falaha nisfu. Mwenyezi Mungu katoa hivyo. Sawa sawa, eh? Haya, mwanamke faradhi yake kubwa ni robo. Anarithishwa robo kwa ushahidi gani?
Naam, walahunna athumunu ma taraktum in lam yakun in kana lakum waladun, ikiwa mnao watoto. Kina mama wanapata moja ya ngapi? Ya nane. Sasa kila mmoja miongoni mwenu akajifue katika upande wa kuweka ushahidi kwa kile, yani hii ni kwa faida yake, lakini haihitajiki kama umekwenda pale kwenye mirathi na kanuni unazo utahitaji aya, lakini katika usawa na ubora kwa mtu ambaye anaweza kuchallenge, ukishakuwa na kipande kama nilivyokuwa nimekupa kipande kwenye 1 ya 6 kwa kaka upande wa mama, umeona habari zake. Tufanye Sheikh Sudi, andika swala la mwisho ambao tuingie kwenye tumalize ili tu andika mke. Naomba hilo mliangalie, haya no wapenda sasa hivi muangalie kwa uzuri. Andika mke, alafu dada wawili wa kuzaa, yani wa kuzaliwa toka ntoke hao. Dada wawili shakika toka ntoke, na baba mdogo, ami. Tafakarini kwa dakika kama moja hivi, alafu mnipe majibu. Naam, meacha mke wangu na kaka zangu, dada zangu wa tumbo moja, na nimemwacha baba yangu mdogo, ndo kabakia. Baba alishafariki siku nyingi na wala sina kaka. Masala yanakuwaje hayo? Naam, twende moja moja kabla hajaandika mingine. Naam, mzee wangu,
Mke anachukua 1/8,
1 ya 8 ambao ni thumni. Ehe, na wale dada tumbo moja.
hawapati kitu, hawapiti kupata baba
Sawa, umejitahidi mzee wangu, lakini alijakaa sawa. Nani atajaribu mwingine? Naam, shekhe,
Mke atachukua robo kwa sababu hakuna mtoto hata mmoja.
umesikia abuye? Mtoto kuto kuwepo anamfanya mke apate kubwa 1 ya 4 inaitwa robo. Angelikuwepo mtoto kwenye masala hayo ndo angepata 1 ya 8 inayoitwa thumni. Sawa eh? Haya, eh? Kwa hiyo unapopata masala akiweko mke, angalia sana masala ya watoto. Watoto wanapokuwepo ndo wanaoathiri mume au mke, kupata ndogo baada ya kupata kubwa, na kutokuwepo kwao hao wanapata kubwa. Fungu kubwa la wanawake ni robo, 1 ya 4. Naam. Alafu shakikatani wale,
1/4.
naam, shakikatani shekhe kule, ahsante, ahsante, wanapata theluthi mbili wale dada zako uliozaliwa nao baba mmoja mama mmoja, kwa sababu yule mwanamke pale hawaathiri, yeye kaja pale kindoa, sijui nimeleka uzuri, kaja pale kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo hakuna mrithi pale ambaye anaweza kumfanya wale kina dada wakose ile mali. Haya, hebu tumwangalie ami, baba mdogo, tumwangalie ami. Naam, shekhe hapa atakuwa asib. Shekhe, ulikuwa ndio hilo jawabu lako eh? Alikuwa na asib eh? Sawa sawa. Kwa hiyo ami sasa hapo nafasi yake imekuja hapo, kwa sababu wale kina dada hawana nguvu ya kumaliza mali yote, wao wanachukua fungu lao 2 na ya 3. Sawa sawa. Ingelikuwa kuna kaka, kina kaka, ami pale angelikuwa mahajub, angezuiliwa, lakini kina dada hawana mamlaka ya kumzuia baba mdogo. Sijui mmenipata vizuri eh?
Hawamzuii kwa hali yoyote iwayo. Naam. Suala lingine Sheikh Sudi, eka mke tena, nimefariki nimeacha mke na dada yangu wa tumbo moja, yani watoka ntoke, alafu na dada na kaka upande wa baba, yani nimeacha dada yangu na kaka yangu, lakini wote ni babani, wako wawili. Nimeacha dada yangu na kaka yangu babani. Haya, hapo. Naam, Sheikh Saleh, asante, kwa sababu hakuna mtoto. Naam. Ehe. Dada yangu wa tumbo moja, dada yangu wa tumbo moja toka ntoke. Naam Sheikh. Wanawake soma aswaba. Kwanza ukimwona mtu anaitwa mwanamke sio aswaba, anakuwa aswaba katika hali chache tu, ndio ile aswaba ma'al ghairi, kwa utaratibu tu fulani fulani hivi, lakini sio mwanamke kuwa aswaba ni mara chache. Naam Sheikh wangu, nusu si ndio fungu lake? Jamani, wale wenye kurithi nusu wako wangapi wote? Ah, jamani, wako wangapi? Watano bwana. Wenye kurithi nusu wako wangapi? Wenye kurithi thuluthani wako wangapi? Wenye kurithi robo wako wangapi? Wenye kurithi thumni wako wangapi? Wenye kurithi thuluthi wako wangapi? Thuluthi wako wangapi? Wawili. Wenye kurithi 1/6 wako wangapi? 7. Sasa lazima hawa wajue, alafu wanazuiana wenyewe, eh? Sawa sawa, eh? Mafungu yetu sisi Sheikh Majid ni 6 tu. Tuna 1 ya 2, 1 ya 3, 2 ya 3 ndio thuluthini. Alafu tuna 1 ya 8, 1 ya 4 na 1 ya 6. Basi, yani tuna nisfu. Alafu tuna thuluth, tuna rubu, tuna thumni, tuna sudus, tuna thuluthani. Ndio mafungu yetu yako 6 tu. Sawa eh? Sheikh umeandika nani? Bado na wale tumepewa nusu wale, tumalizie wa ukhtu wa akhu li abi, dada na kaka lakini wote upande wa baba. Inakuwaje hao? Inakuwaje hao? Naam Sheikh Nasr. Wanatupiliwa mbali wale. Naam, mwingine anasema tunatupilia mbali au tunawapa nani? Naam Sheikh. 1/6 hawana fungu hilo hao. Naam. Naam. Nani? Awe. Haya. Wamezuilika. Ndio Sheikh akasema tupiliwa mbali. Ndio ile hilo. Mwingine? Naam.
Wao watapata robo iliyobaki, 1/4 iliyobaki.
Kenda kihesabu zaidi Sheikh, lakini bado uje kamweko mzuri. Tunasema asibu, wanachukua mali yote wale. Lazima warithi wale Sheikh Nasoro. Kwa sababu mke kapewa na mke amekuja kinasabu. Yule binti pale karithi yake 1 ya 2 ambayo ndio na hana hazuii yule. Hamzuii kaka upande wa baba, si yupo? Yule dada kambeba yeye. Angekuwa, hebu samahani kidogo. Hebu mtoe kaka alafu tuone mtampaje. Mtoe yule kaka yake mtoe, mweke mwanamke. Mweke dada tu. Yaani dada upande wa na dada wa tumbo moja, baba na mama. Haya, tuone hapo sasa. Manake aliyefanya chukue yote ni yule kaka. Naam, hapo inakuwaje? Naomba vidole viwe vingi kidogo. Naam Sheikh. Uko sawa. Barakallahu fik. Sheikh Hassan, hiyo mzee la kisigino inasema. Ile 1 ya 6 kwa ajili ya kukamilisha thulutheni, wapate thuluthi 2 wale. Tumesoma sana ile somo hili la namna hiyo. Tarejea 1 ya 6.
Yule dada yule Sheikh Majid, yule dada yule wa tumbo moja akiwa na mwenziwe wa tumbo moja, yani una dada zako wawili wanapata thuluthini. Na wakishakuwa wawili, kama una dada yako wa tumbo moja wa upande wa baba harithi, wanamzuia. Masala hayo hayo kama tutaweka hapo katikati dada wawili watoka ntoke, na huyu akawepo huyu upande wa baba hapati. Wakiwa dada zako wawili wa tumbo moja na huyu yupo, huyu hapati. Ila ikiwa yuko mmoja dada yako atoka ntoke, alafu dada yako wa upande wa baba yupo, anapewa 1 ya 6 ili ile thuluthi mbili ikamilike ya kina dada. Kama kuna mtoto wote hawarithi hao. Aha, kama kuna mtoto wa kike, nani atajibu swala hilo? Dada na mtoto wa kike.
Dada gani upande wa mama?
Dada yote yule, awe kutoka ntoke hapo ndo baba.
Kama hivyo hivyo hapo ongezeke mtoto.
Eka binti hapo mbele, sawa sawa. Masala yanakuwaje hapo? Naam Sheikh.
Mke atabaki na robo vile vile, binti atachukua nusu, dada wa baba na mama atachukua 1/6 kukamilisha theluthi mbili.
Kosa. Naam Sheikh Nasr.
Mke pale ataporomosha kwenda kwenye moja ya nane.
Safi sana. 1 ya 8 kwanza hilo. Umeona eh? Kwa sababu mtoto kishaingia pale, eh? Naam.
Binti mpe nusu yake kabisa. Sawa shehe?
Binti moja?
Nusu ya mbili.
Yuko sawa. Yuko sawa. Yaani na
Dada wa baba na mama na dada wa
ndio nataka namsikiliza Sheikh Nasr anaendelea. Pazito hapo kidogo. Pazito sana. Naam Sheikh.
Dada wa baba na mama atarudi 1/6.
Ngoja nitawapeni kidogo hikma katika kuyajua mambo eh? Hebu ukisema 1 ya 6 lazima urudi kule kwenye wanavyorithi dada. Dada yoyote yule, yoyote awe, hana 1 ya 6. Hilo jambo la kwanza. Umesikia Sheikh Imrani? Lazima kwanza utafakari hilo. Dada yoyote, kasoro dada upande wa mama tu basi ndo ana 1 ya 6. Lakini dada upande wa baba na dada wa toka ntoke, hawa hawana 1 ya 6, hawana fardhi hiyo. Sawa eh? Faradhi yao wao ni nusu au 2 ya 3 thulutheni wakiwa zaidi ya mmoja. Sawa sawa. Sasa ukizungumza zile fardhi zako, rejea katika ile miongozo. Humkuti pale dada kwamba anapata 1 ya 6, ila katika hali ya kubebwa na dada kama anarithi ili amfanye apate thulutheni basi, na anayepewa ni dada upande wa baba. Nadhani umenipata uzuri eh? Naam. Kwa hiyo bado sijapata jawabu hapo. Naona mtego mzuri Sheikh Majid umeingiza hapo. Umenasa. Naam. Naam Sheikh.
Hapo dada kwa baba na mama anachukua nusu, alafu na huyu wa dada kwa baba atachukua 1/6.
Labda tu nimalizie ili naona kidogo litawapo. Na mmelisoma jana tu.
Tulisoma jana, naomba nirudie
Jana. Rudie, eh?
Huyo dada upande wa kwa baba atabakia katika mashaka kule mwisho. Huyu dada upande wa kwa baba na mama atalazimikia kuchukua kitakachobakia.
Eh. Ij'alul akhawati ma'al banati asaba. Hiyo sasa Sheikh Majidi ndio ile inaitwa asaba kwa sababu ya yule binti pale. Kwa sababu hiyo mali inaenda wapi? Mali inabaki pale, Mtoto kwa kweli akiweko pale wa kiume, dada hana nafasi. Jana tumesoma ile somo ilo asaba ma al ghairi, hatukuandika. Ehe, yani ni kwamba mahala panapokuwa na mabinti, hata tufanye mabinti wako wawili pale, akawekwa na dada yako, yule dada lazima achukue kinachobakishwa, maana wale hawamalizi. Sema ile asaba yake inakuja kwa sababu kinabaki, lakini sio ya nguvu.
Sasa dada upande wa baba na mama, upande wa baba peke yake
Kama wapande wa mama hayupo pia anachukua na yeye, kwa wale mabinti ambao wanamuita anti yao, na yeye anachukua pale. Sijui kama, lakini sharti kwamba yule watoka nitoke hayupo.
yupo yule watoka.
Yeye hachukui, anazuiliwa. Yeye hachukui kabisa, harithi pale. Sijui mmeelewa mashekhe wangu. Naona Allah akitujalia kesho tutawazungumza hawa kina dada na mabinti, ndio ile aswaba ma al-ghairi, wanasababishwa hawa kupata kwa sababu kuna mabinti mabinti ni dhaifu. Ima mali inayobakia iwe radi au mali ikawa imebakia. Sasa akiweko binti, akiwepo dada wa upande watoka ntoke, yule dada anachukua ile mali, na kama wale dada wako wa tumbo moja baba na mama hawapo, anachukua dada upande wa baba kama yupo. Limekaa sawa eh? Basi naona nipate maswali sasa kwa leo. Hebu ngoja kidogo hapo hapo. Masala shekhe, kuna namba ngapi na namba ngapi hapo katika ile swala alizungumza shekhe, ila lione inachobaki. 8 na 2. Masala haya yana tadakhul, yani 2 ukizijumlisha mara 4 inaingia 8, na ukizitoa mara 4 kwa 4 zinaingia 2. Kwa hiyo tunatosheka na namba hii, tunaweka 8 juu. Sawa sawa eh? Ukiweka 8 kwenye 8 inaingia 1. Si ndio? 2 kwenye 8 4, inabaki ngapi? 3. Ndio ile ambao wanakuja yule dada sasa anaichukua. Ndio ile aswaba ma'al ghairi anaichukua. Umeelewa mgao wake eh? Kwa hiyo tuishilie hapo.